Mwana michezo na mdau wa soka, natumai ubuheri wa afya, nuendelea vema na shughuli zako za kila siku kama ulivyoweza kuzipangilia. Kama bado hujawa mwanafamilia wa Semaji la CAF TV, tafadhali usahau kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Moja kwa moja tukaangazie katika tetesi za sajili ambazo zinaendelea katika kikosi cha Simba Sports Club, na hivi sasa tayari kimeshaweza kusaini wachezaji wenye uwezo mkubwa watakaoweza kuja kuongeza nguvu katika kikosi hicho cha Simba na kuweza kufanya makubwa katika michuano mbalimbali, hasa klabu bingwa Afrika, lakini pia na ligi ya ndani ya NBC. Kikosi hicho tayari kimeshaweza kusaini wachezaji kama Karabaka kutokea klabu ya JKU, Babacar Sali kutokea klabu ya US Monastir ya huko Algeria, lakini pia Omar alitokea katika nchi ya Gambia, mshambuliaji hatari aliyekuja kurithi vikoba vya John Raphael Bocco pamoja na Jean Baleke ambao ni washambuliaji wa klabu hiyo ya Simba Sports Club, lakini pia Omar anakuja kuongeza nguvu katika nafasi hiyo ili klabu ya Simba iweze kupata matokeo yaliyokuwa makubwa na mazuri katika michuano ambayo klabu hiyo inashiriki. Klabu ya Simba inaendelea kufanya sajili na hii leo ama usiku huu wa leo inakwenda kumaliza sajili kwa kumsajili mchezaji anayekwenda kwa jina la Chiba Emmanuel kutokea huko nchini Comoro. Mchezaji huyo ameweza kusajiliwa na klabu ya Simba baada ya kuwa ametafutwa kwa muda mrefu na scouting wa Simba Sports Club. Chiba Emmanuel tunajua ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa na mchezaji mwenye nguvu na stamina hasa pale anapokuwa na mpira. Kocha Benchika ameweza kusema kuwa mchezaji huyo ataweza kufanya vizuri katika klabu ya Simba, lakini pia Ahmed Ali ama afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club ameweza kusema kuwa mchezaji huyo ni mchezaji tishio na huko Comoro amefanya makubwa na amefanya mazuri na ameshawahi kuwa mchezaji bora katika ligi ya Comoro kwa muda mrefu, na ndio maana viongozi wa Simba wameona si mbaya wakiweza kumchukua mchezaji huyo na muda mrefu ataweza kutambulishwa katika kikosi hicho cha Simba Sports Club na ndiye atakayeweza kufunga dirisha la usajili wa klabu ya Simba Sports Club. Mwana michezo na mdau wa soka popote pale ulipo, kama bado hujawa mwanafamilia wetu, tafadhali usahau kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia hapo chini, lakini pia toa maoni yako, like na kushare kuhusiana na taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani tunaweza kuletea kila siku na kila wakati.